Mbali na hayo, mtazamaji, Wakenya sasa wana wiki 3 kuwasilisha maoni yao kuhusu tozo, ada na ushuru unaopendekezwa na idara ya uhamiaji na huduma za raia. Tozo hizo mpya ambazo zimezua mjadala zimepitiwa upya na Wakenya kualikwa kuwasilisha mawasilisho yao ifikapo tarehe 8 mwezi ujao. Mahakama ya maoni ya umma inasalia kugawanyika katika baadhi ya mapendekezo yaliyomo kwenye notisi hiyo ya gazeti. Joyce Tati na mengi zaidi.
Huku tarehe 1 Januari mwaka wa 2024 iliyopendekezwa ya utekelezaji wa ada zilizorekebishwa, tozo na ada za uhamiaji na huduma za raia ikikaribia, serikali Jumatatu ilitoa wito kwa Wakenya kuweza kuwasilisha maoni yao. Katika tangazo la umma kupitia gazeti la kila siku, Uhamiaji na Huduma za Raia, Katibu Mkuu Bitok anasema mabadiliko ya tozo na ada yaliyotokana na ongezeko la gharama za huduma husika kwa miaka na hitaji la kujikimu zaidi. Bitok alitoa wito kwa wananchi kuwasilisha risala katika maeneo mbalimbali ambayo ni ghorofa la kwanza ya Nyayo jijini Nairobi, makamishna wa mikoa au manaibu wa makamishna wa kaunti kote nchini kabla ya tarehe 8 Disemba mwaka wa 2023 saa 11 jioni. Hii imechangia kuleta maoni tofauti katika mahakama ya umma.
Kitambulisho ni haki ya Mkenya kupata kitambulisho, na hiyo ni ushuru yetu ambayo tunalipa, ambapo serikali inafaa itusimamie kwa vitu kama hizo.
Wakati huo huo, wananchi hao wanapinga kuhusu ada ya cheti cha ndoa kutoka shilingi 5,000 hadi shilingi 50,000 kwa madai kuwa vijana wengi watakosa kusajili ndoa zao.
Lakini kwa hivi sasa iwapo tutakuwa tunashughulikia mambo ya nyumba, pesa shilingi 50,000 tutatoa wapi kama sisi kwanza mahaso?
Joyce Tati, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.